Naitwa Senior Assistant Commissioner wa Polisi Safia Jongo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Kulingana na changamoto iliyotokea hapa Msasa, ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kweli si kweli? Kitu ambacho tunatakiwa tujue kwamba kuna watu wanatuombea mabaya Msasa, kwa sababu changamoto ikitokea kwetu sisi wachimbaji ni kitu cha kawaida kwa maduara kujiponchi, kweli si kweli? Sasa hebu tusaidiane mie na nyie kwamba duara limejiponchi kwa 90% na zaidi, tunaamini kwamba wengi tuko salama, kweli si kweli? Tuko salama, tuko salama, kwa sababu tumeshafanya juhudi zote kutafuta kama kuna mtu yoyote ambaye yuko hapa Msasa na hatuna taarifa yake yuko wapi. Kama kuna mtu yoyote ambaye yuko hapa Msasa ana ndugu yake, rafiki yake anayemfahamu, amefanya naye kazi, anahisi amepotea au ametitia kwenye yale maduara manne kama yupo, tafadhali fanya kila njia nipate hiyo taarifa, kwa sababu hii nayo ni juhudi ya kutafuta. Tumefanya juhudi ya kutafuta kwa kuendelea kuchimbua pale ambapo maduara yametitia. Kazi zimesimama, maisha hayaendelei kwa sababu ya propaganda tunazoziandaa sisi wenyewe au watu wanaotuonea wivu Msasa. Ndio maana kitaalamu tumefanya kila linalowezekana kujiridhisha na kujithibitishia kwamba hakuna mtu amepata madhara mpaka dakika hii.